Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Tabia Maulid Mwita, amesema hajaridhishwa na maendeleo ya mradi wa ujenzi wa nyumba ya sanaa unaojengwa huko Mwanakwerekwe mkoa Mjini Magharibi Unguja, ambapo amemwagiza mkandarasi kukamilisha mradi wa ujenzi huo kwa wakati kama ilivyo kwenye mkataba.
Leo siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 10 nimetembelea mradi wetu wa nyumba ya sanaa, ambapo mradi huu unasimamiwa na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Lengo kubwa la ziara hii ni kuja kukagua maendeleo ya mradi huu ambao umeanza takribani mwezi uliopita. Kwa mujibu wa maelezo ya mshauri elekezi, mradi umefikia 9% ambayo kiukweli bado hatujaridhika kama wizara. Na kwa kweli nachukua nafasi hii kuendelea kumwambia mkandarasi ambaye anatujengea mradi huu kujitahidi sana kujenga mradi huu kwa wakati ili tuweze kuupata kwa wakati kama mkataba unavyosema. Lakini pia kama kutakuwa kuna changamoto zozote ambazo zinajitokeza, basi asisite kuwasiliana na mamlaka husika, kwa maana shauri elekezi, lakini pia wizara, awasiliane nasi ili tutatue kwa pamoja na tuweze kupiga hatua kwa ajili ya mradi huu. Kimsingi tutakapokamilisha mradi huu tunatarajia kutumia takribani shilingi bilioni 6 nukta kadhaa. Kwa hiyo nimewapa kama mwezi mmoja hivi, kwa maana mwisho wa mwezi unaofuata basi nitakuja tena kwa ajili ya kuja kuona hali imefikia wapi, lakini vile vile tuweze kuendelea kushauriana na kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati kama maagizo ya kimkataba yanavyozungumza.
Mkandarasi wa ujenzi huo Nawal Masudi Zahor amesema changamoto kubwa inayochelewesha mradi huo ni upatikanaji wa kokoto na kueleza hatua anazozichukua ili kutatua tatizo hilo.
Changamoto ni kubwa ni upande wa material, kwa upande wa kokoto, ambayo issue kubwa ni kwa Zanzibar nzima sasa hivi tunafahamu kwamba jiwe limezuiwa. Kwa hiyo imekuwa upatikanaji wa kokoto imekuwa ni mgumu kwa maeneo yote. Kwa ndio maana imechelewesha kidogo kwa hatua ambayo tumefikia sasa hivi. Imekuwa upatikanaji ni mgumu. Hatua ambazo zimechukuliwa kwa sasa ni kuandaa barua, kuipeleka kwa consultant na consultant kuifikisha wizarani ili kupata hatua stahiki moja kwa mara moja ili tuweze kupatiwa kokoto na tuendelee na kazi kwa spidi ili tuweze kufikisha hatua ambayo inastahiki hiyo Disemba.
Mradi huo wa mwaka mmoja wa nyumba ya sanaa Zanzibar unatekelezwa na kampuni ya Scenic Construction and Consultants Limited na unatarajiwa kutumia gharama ya shilingi bilioni 6 hadi kukamilika kwake. Safia Hussein, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.